Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Komenti za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana baada ya Team Zari kuwa amefufua ujumbe wa Wema Sepetu wa mwaka 2016 ambao alikuwa anauandika kwenda kwa Zari the Boss Lady kwamba amkome kuwa anamchokonoa chokonoa na kumsemasema vibaya amkome. Wema Sepetu alikuwa anatoa onyo kwa Zari the Boss Lady.
Okay.
Alafu Wema akamalizia hapo mwishoni kwa kusema kwamba mimi nishajikubali na maisha yangu feki, hivyo naomba uniache, ila ningeomba uweke wazi DNA ya Baby Tiffah. Pumbavu.
Ah, hatari sana.
Sasa baada ya Wema Sepetu bwana kuwa ameandika huo ujumbe wake mrefu, sijui tuwasomee kwa haraka haraka eti kwa faida ambao
Labda kwa faida ambayo hajasikia.
ujumbe unasema hivi, mimi siwezi jamani haya mambo. Anasema kwamba damn she really got the energy, akiwa na maana kwamba ama kweli Zari ana nguvu.
Okay.
Anasema mimi siwezi jamani haya mambo, kaka kajua kumchanganya dada. Sasa kama kachanganyikiwa si ni yeye, mimi ningekuwa kwamba ningejua kuna siku nitamisi kaka nisingemwacha, akumbuke hilo kwanza. Hebu unitue mimi jamani kwanza, mtoto wa watu. Alafu kingine, hivi ni mimi tu pekee mwanamke niliyowahi kutembea na kaka? Maana wenzangu wote hawatajwi, kutwa ni kutajwa mimi tu. Kaka ni kitu gani dada anatafuta kutoka kwangu jamani? Sasa dada kama atasoma huu ujumbe basi atambue kwamba huu ni mwaka 2016, afanye mabadiliko kwanza. Anasema maana tokea mwaka 2014 yuko na mimi tu, 2015 ananisema mimi tu, 2016 bado hataki kunitua. Anasema bebi hajachoka tu bado jamani. Nimemjibu kwa mara ya kwanza, maana naona amekuwa akinitafuta kwa muda mrefu mno. Mimi maneno maneno kama haya waga sijuagi, kama ni feki mniache na feki zangu. Anasema but just if you read this honey, please nitoe kwenye ramani yenu. Anasema I no longer live there. Na kuhusu feki basi kwamba na ende kuhusu kuwa feki, mimi nishajikubali na feki life yangu, ila ningeomba utuoneshe DNA ya Baby Tiffah kwanza, pumbavu. So hapa naona comment za watu Team Zari zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu Team Zari ndo ameleta huu ujumbe kwamba yani huyu Zari Nation hapo ameandika kwamba yani huyu Wema Sepetu kinachomuumiza sana ni Princess Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady. Hakuamini macho yake kuona Zari kamzalia Simba, ndo chuki zilipoanzia.
Okay.
Mwingine anasema kwamba jamani, huo wote ni wivu tu, halafu sasa ni mtandale mtupu, basi roho inazidi kumuuma. Mwingine anasema kwamba anaona aibu kwa sababu kwamba jana huko kwa Juma Lokole niliachana kwamba niliacha nimewachana, yani sipendagi ujinga kabisa. Mwingine anasema kwamba Juma mwenyewe hakuamini comment zote za Zari. Anasema kwamba kinaboa sana kiwema, kinaboa sana kiwema, na kikipata mtoto ndo tutakoma jamani. Kwa sababu kwamba mtoto ni baraka, atapata tu kwa wakati wake. Mungu ndo mweza wa yote. Kwa sababu kwamba Mungu naye hataki kuchukizwa jamani. Unapotoa mimba unatoa roho ya Mungu, kozi tayari Mungu ameweka pumzi, kwamba ameweka pumzi yake pale, alafu anakuja kuchomoa.
Okay.
Kwa sababu kwamba ana wivu kweli kweli wa waziwazi kwa damu ya Zari the Boss Lady. Ongea sasa kwamba povu kama lote jamani, kumbe alianza huku huyu Chikonda analaana sio bure.
Ah, tayari sana kwamba kumbe alianzia huku, lakini hapo kwa sisi kama tumesema kwamba kwa ujumbe huo tumeweza kusema kwamba inaonekana mchokozi kabisa, au alikuwa na wasiwasi kwamba huenda Diamond bado anaendelea mahusiano na Wema, alikuwa ni Zari. Kwa hiyo alikuwa anamhofia. Ndio maana Wema pia anasema kwamba ina maana kaka alishatembea na mimi tu, mbona kuna wale wengine hawaongelewi? Unaona, kwa huenda toka 14, 15 ananifuatilia tu.
Anasema toka 2014.
Kwa maana yake Zari alikuwa na hofu na Wema Sepetu huenda kwa sababu kalikuwa na jina pia kuliko wale ambao wamedate na Mondi kwa kipindi kile. Kwa kajikuta Zari akawa anaumia, anasema anakuwa na wasiwasi sana.
Inawezekana alipata taarifa kwamba labda Diamond ndo alikuwa anampenda sana yule mwanamke.
Okay. Na au ndio masuala.
Alafu yule mwanamke labda ndo aliyemsaliti Mondi.
Kwa afu masuala ya mara ya posa, Diamond kwa sababu kutoa posa labda alizisikia kitambo sana. Kwa akasema kwa maana yake huyu mwanamke alikuwa na nguvu sana. Kwa akajikuta kumuongelea kuishi. Sasa mambo ni mazito sana, mambo ya wanaume.
Mwingine anasema kwamba Anasemaje huyo? Anasema kinachomuuma kikubwa ni kuzaa na Diamond tu, alitamani awe yeye bwana.
Of course, na yeye mwenyewe ashasema kwamba Zari kuonyesha maisha yangu kipindi alipoona amepata mtoto.
Ya manake alitamani.
Alikuwa anatamani naye pia amzalie Diamond. Kwa hiyo vitu kama vile, lakini pale anasema kuna sehemu amesema kwamba mimi ningekuwa bado namtaka kaka, kama ningejua kama baadaye nitakuja nijutie kumwacha kaka, nisingemwacha.
Nisingemwacha.
Kwa maana yake sikujua yani hajutiagi, lakini alimwacha.
Kwa maana yake kenyewe ndo kalimwacha.
Lakini mbona sasa hivi hadi kanaweza kina Zuchu hivi Diamond aga niongee chochote. Kwa maana yake anajikuta kwa kipindi kile, kwa sababu ulikuwa unahisi labda atakuwa tu labda ni wa kawaida, hakujua kama atafika mbali zaidi. Ndio maana akasema acha napiga chini huyu, naendelea na maisha yangu mengine. Lakini sasa hivi kaka ni don.
Wewe mwingia saa kwamba kwa hiyo alijua Diamond ni mgumba au? Jamani. Kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba mbona alisema hawezi kumpa mwanamke mimba? Huyu mwingine akaja akasema kwamba angeweza angemrudisha T tumboni, na kibaya zaidi ndo hawezi kuacha kuwaona, lazima atawaona tu wakipostiwa kwao, tabu iko pale pale. Huyu mwingine anasema kwamba anajisifu kutoa mimba, sasa hivi ana hasira, anagombana na kila mtu, hana marafiki. Petiti na Lulu kashawatibua. Alijifanya kwa Muna na Kajala, lakini hao hawataki ukaribu naye tena. Anasema kwamba anaona hata anti, kwamba unaona hata anti sio kivile, kaamia kwa Lulu Diva.
Watu wanafuatilia training ya maisha ya mtu jamani, kwamba Petit na Lulu mbali mbali, Aunty Ezekiel sio kivile, Asivi of course, Asiva kwa Ludiva, Asiva of course anaonekana sana Ludiva, hadi Chato alionekana Ludiva kila sehemu, wapo wote.
Kaamia kwa Lulu Diva. Mwingine sasa kwamba alafu sasa hivi ukiona picha ya T, akiona picha ya T ana comment anakapenda. Anasema kwamba haka katoto bwana ni kanafiki kweli kweli.
Kwamba akiona picha ya Tifa anakoja comment anasema anakapenda katoto, anakapenda katoto jamani.
Nakupenda, nakupenda katoto. Ati mnafiki mkubwa kweli kweli. Kwa sababu kwamba laana hiyo, na ndio maana kila siku heshima yake inashuka. Amebaki kushia wanaume tu na wenzie.
Jamani.
Shia kwako.
Mbona kawaida tu siku hizi kushare. Kushare mwanaume.
Huyo Duma anasema kwamba ndo tatizo la roho za korosho. Wataendelea hivyo hivyo tu kumbuka. Huyu mwingine anaitwa I am George anasema kwamba aibu zake aende zake huko. Huyu Angel anasema kwamba hata kwamba atakonda sana mwaka huu. Huyu anaitwa Nitanga anasema shenzi huyo alinipa block.
Sasa kama ulizingua kwa nini asikupige pini?
Ukome. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.